Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifanya mimi kuwa Muislamu na sikuandika barua. Nimeupata Uislamu kwa njia ya amani, kwa njia ya kutoa tamko tu na mimi nikawa Muislamu. Wako waliopita kabla yangu mimi walipata shida, walipata dhiki, mpaka wakafika wakasema nusura ya Mungu, mtume ya Mungu itakuja lini? Mungu akawajibu nusura ya Mungu iko karibu. Mimi nimeupata Uislamu, namshukuru Mungu alhamdulillah. Lakini mbadala wake basi angalau hata niseme tu kwa neema ya Uislamu, niseme tu, sikutoa kiungo changu chochote. Mitihani iliyonikuta ni midogo, hata robo ya theluthi kufika ya wale walioamini kabla yangu haijafika. Kwa nimshukuru Mungu kwa neema ya kunipa Uislamu, lakini nisisahau rehema na amani zimwendee mtume wa umma, nabii wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume na maswahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Alhamdulillah. Ndugu zangu, nilitoa homework nikaachia jana, sikurusha chochote. Nilikuwa nafikiri nitapigiwa simu na wachungaji. Nimepigiwa simu na mchungaji mmoja, aliomba azungumze na mimi lakini akaishia mitini. Na nikatoa homework nikasema atakayeniletea ushahidi Yesu Mungu, Ukristo dini ya Mungu, Wakristo watakwenda peponi au mbinguni, mimi nitakuwa Mkristo. Nimetoa ofa ya bure, nimetoa ofa ya bure, lakini sijapata Mkristo hata mmoja mchungaji. Sio Wakristo wa kawaida, wale wanaosema wanaofundisha Ukristo, sijampata. Kwa ni kuonesha neema ya Mungu wa haki inadhihirika. Kwa jana niliwachia nafasi ili waseme, na nikasema popote kule mtu aniletee ushahidi mimi tayari kukubaliana nao. Kwa hiyo siku ya leo nimeona sasa nitoe maandiko mengine ya kuthibitisha Uislamu ndio dini ya Mungu. Sasa leo nitagusa kidogo nukta hii, nitacheza na aya mbili tu katika Bible. Watu wengi sana wamekuwa wanavumisha maneno ya uongo ili kuwavuruga watu wasiamini kwamba Uislamu ni dini na Qur'ani maneno ya Mungu. Hata mimi nilipokuwa Muislamu Mkristo nilifundishwa hivyo kwamba Uislamu ni dini ya mapepo au ya majini na Qur'ani ni kitabu cha mashetani au majini, si kitabu cha Mungu. Na nikaambiwa kwamba Qur'ani imefundisha uchawi. Nilidanganywa hivyo na nikaamini, na ndio wimbo wa taifa wa Wakristo wote duniani. Lakini leo nataka nikuelezeni vitu ambavyo inawezekana huna hata wewe Mkristo, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa 100%, hayana dokezo hata la shetani hata moja. Na ukitaka imani yako ipate utulivu, ifarijike, ili umjue Mungu, uijue dunia yako na akhera yako na pepo yako na moto, lazima uisome Qur'ani. Vinginevyo ukiacha Qur'ani umeathirika tu. Qur'ani ina sura nzima inawajua majini na inajua uchawi uko, lakini Qur'ani ndio kitabu kimekuja kuhalamisha watu wasifanye kazi hii. Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Surati Jin, inawajua majini uovu wao, inawajua majini tabia zake, inawajua kila kitu ni Qur'ani. Na Qur'ani isingeeleza mambo hayo, wasiokuwa Waislamu wangesema ni kitabu gani hiki ambacho kimeshindwa kuwajua hata mashetani. Qur'ani ndio upanga, ni upanga kwa shetani. Unaweza ukaisoma Qur'ani ukasikia shetani analia, anapiga kelele, nakufa, unaniunguza. Hii Qur'ani. Na ukiona wewe unaijua Qur'ani kusoma alafu unamsomea mtu mwenye shetani, shetani halii wala angamii wala babaiki. Jitathmini wewe kwamba unaisoma Qur'ani ni muovu, sio Qur'ani. Wallahi na hapa Qur'ani ndio kitabu peke yake unaweza ukakisoma kikaleta miujiza na majibu ya haraka sana, kama unakijua. Kama hujui utakuwa unaimba tu. Kama hujui utaimba tu. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu wakatengeneza slogan moja mbaya sana. Wakasema kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu kwa sababu tu eti inazungumzwa Kiarabu. Wakaona kwamba Kiarabu ni lugha ya majini. Mwingine anakuambia kanzu, vilemba ni mavazi ya majini. Ukimuuliza ulimuona jini lini? Sasa hebu tuambie, jini ulimuona lini mpaka ukamfananisha na yeye jini ni sawa na watu wanaovaa kanzu na vilemba? Tuoneshe. Wewe nimekutana na mtu mrefu mweupe, kavaa kanzu nyeupe na kichwani amevaa vilemba. Hilo jini hilo uliliona wapi jini mpaka ulifananisha na huyo mtu? Ni mifano ambayo haina hata elimu yoyote. Unatia mifano si ya kufikirika. Tunataka mifano yenye elimu. Sasa nataka leo niwaonyeshe kwamba ndani ya Biblia majini wamo na uchawi umo, na Biblia inaonyesha watu wa zamani walikuwa wakipiga ramli na walikuwa na majini, na walikuwa wakipunga majini kabisa. Majini wamo ndani ya Biblia. Na aya kama hizi zingekuwa ndani ya Qur'ani, Wakristo ndio wangekataa kabisa hata kuigusa Qur'ani. Ndio wangetangaza kabisa kwamba Qur'ani kitabu cha majini. Lakini ndani ya Biblia wako makuhani. Tunaposema kuhani, kuhani ni mnajimu. Mnajimu yani ni mtu anayeishi kwa kupiga ramli. Maneno yake yangekuwa ndani ya Qur'ani, mngetuambia sisi ndio mababa wa wachawi. Wakaitangaza miji yote ya Kiislamu zama zile, wakati ule. Tanga, Bagamoyo, Zanzibar, Unguja au Pemba, Kigoma, Ujiji, yale maeneo ya Waislamu, Kilwa, yakawekwa kwa ndio maeneo ya kwenda kutafuta uchawi. Kumbe ni vitu ambavyo tunatengenezewa Waislamu vije vivunje heshima ya mashehe na heshima ya dini na heshima ya Qur'ani, ivunje heshima ya Mtume, kitu ambacho ni uongo. Katika kitabu kilichokuja kukemea uchawi ni Qur'ani, lakini katika vitabu ambavyo ni upanga na ni mwiba kwa shetani ni Qur'ani. Katika kitabu ambacho ni upanga na ni mwiba kwa shetani ni Qur'ani. Ukitaka kujua ladha ya Qur'ani, toa shahada usilimu, alafu uone itakavyokupa ulinzi. Sasa kwanza tushukuru Mungu, tumekuwa tukifanya tiba kuhusu mafuta. Wakristo wengi wamekuwa wakituma komenti za dharau kwa sababu tu ili jambo tunafanya kwa kutumia Qur'an ili ionekane Waislamu ni washirikina. Sasa kabla sijaenda mbali, bahati nzuri hapa leo huyu mama amekubali kwamba sauti yake ichezwe. Kama mtu amekataa sauti yake isichezwe, hatuwezi tukaicheza sauti yake. Naomba mumsikize huyu mama, yuko mbali na atakwambia yeye mwenyewe yuko nchi gani, mafuta yamemfanyia jambo gani, kwa sababu napenda tuwe wa kweli. Yeye mwenyewe mama atasema mafuta yamemsaidia vipi. Wallahi wa billahi wa taala, sijawahi kumuona wala hajawahi kuniona. Shuhuda ya kwanza ya Mombasa mlisema tumepanga. Aya, huyu mtu yuko nje ya Afrika, yuko nje ya Tanzania, na yeye nimepanga naye. Kwa sababu kuna watu kazi yao tu, hapo tumekushtukia. Msifikiri kwa sababu nyinyi mnatengeneza maneno ya uongo. Hii ni dini. Sisi hatufanyi tiba ya utapeli au ya kufanya kwa vuruga watu. Tunafanya tiba yenye haki ndani yake. Sasa msikilizeni huyu mama.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nataka kuongea habari ya mafuta. Mimi kutoka baharini ulinitumia mafuta na nimetumia mafuta yako ya Sheikh, ilikuwa mazuri na imenisaidia sana na nakushukuru.
Unasikia huyu mama yuko Bahrain. Bahrain ni mashariki ya kati. Yuko Bahrain, Uarabuni, Bahrain. Huyu mama ni Msomali inavyoonekana Kiswahili chake. Wasomali wengi wanakaa Bahrain, wanakaa Dubai, wanakaa Saudi Arabia, wanakaa Yemen, wengi sana wako kwa Arab country, na wengine wako Ulaya. Mimi sijamjua, anakaa ni Msomali aliyekaa Kenya, anajua Kiswahili, yuko kule Bahrain. Alikuwa na matatizo mabaya sana. Aliwahi kunipigia zamani, nikamtumia, lakini Mungu kamfanyia wepesi kwa uwezo wa Mungu na ukweli wale mafuta. Na mafuta yenyewe ni haya hapa. Mafuta yenyewe ni haya hapa. Ndio yaliyomsaidia huyu mama. Na tukasema kwamba tumefanya punguzo la bei. Chupa kama hii shilingi 10,000. Awe mtu Ulaya awe Afrika, shilingi 10,000 tu. Mafuta yenyewe ni haya haya tu. Mtu mwenye mashetani, mwenye uchawi, na dalili zake tukasema ni mtu maumivu makali ya kichwa, macho kutokuona mbali, maumivu makali ya kiuno, mgongo, miguu kufa ganzi, mikono kufa ganzi, kusikia vitu vinachoma choma, kuwa na mikosi, kuota unafanya tendo la ndoa, kuota unaingilia unaingiliwa, kushindwa kufanya tendo la ndoa, kupata kuparalyze stroke za ghafla tu bila kujua stroke imetokea wapi. Haya yote ni tabia za kijini au za kichawi. Ni baadhi ya watu wanaologwa lazima au mambo ya wakute. Na baadhi yetu tukasema unaweza kuona unapata pesa lakini mwili wako ukaona unaugua kila dakika. Unakwenda hospitali mara una pressure, mara una kisukari, mara una ukimwi, mara una kansa, mara una tezi dume, mara imepona. Yaani hata ueleweki unaumwa nini wewe, kila siku ni mtu wa maradhi tu. Wallahi, au ni maradhi yanatokana na ushirikina na uchawi. Kuota ndoto za kutisha, mara unakula usiku, mara umekatwa kichwa, mara unapaa, mara unacheza na nyoka, mara unataka kukimbia lakini unashindwa, unataka kusema unashindwa, huyo ni jini wa jinamizi. Hayo yote ni matatizo ya kishetani ya kijini. Mwanadamu hapaswi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukitumia yale mafuta ambayo ni matukufu yanatoka Palestine, narudia tena, hii ni zaituni ile pure, pure zeti ambayo Mungu ameitaja katika Qur'ani surati Nuru. Mungu hawezi kutaja kitu kikawa na hasara kwa wanadamu akamwambia tumieni. Chochote alichotuambia Mungu tukitumie kina neema kwetu. Na ndio maana Mungu akatuambia msile vilevi kama vile bange msitumie, kama vile malungi msitumie, kama vile pombe msitumie. Hivyo vyote ni haramu, ni uchafu kwenu. Kamari na pombe ndio baba wa maasi. Msizini, kwa sababu zina inaleta ufakiri. Kwa lolote analotukataza la Mungu na Mtume lina hasara kwetu. Analotuambia lifanyeni ili nimelikubali lina faida na neema kubwa kwetu. Sasa Mungu ameturuhusu tutumie mafuta haya. Mafuta haya hata kama wallahi na hapa jana kuna juzi kuna mtu mmoja kanipigia simu. Nilimwambia bwana, mafuta kama ni mchawi unafanya uchawi usiaguse. Ameyagusa ya mafuta. Nilimpa chupa 5. Zimemuumiza vibaya sana. Zimemwathiri vibaya mno. Yuko katika wakati mgumu mno. Nikamwambia usinipigie tena simu. Subiri tu muda wako. Mafuta haya tunaposema jamani si kitu cha mchezo, naomba tueleweke. Hatupo si kuwafanyia uhuni watu. Unaweza ukapaka chupa 3, chupa 4, chupa 5, lakini msingi subra. Kuna watu wanafikiri akipaka tu chupa moja amepona siku hiyo hiyo. Hapana, kuna mtu kweli atatumia chupa moja kubwa yamekaa. Ndugu zangu, ni hata hospitalini tunapotibiwa hakuna mtu anaweza kaenda siku hiyo akapona. Unaweza kuwa unaumwa malaria ukatibiwa siku hiyo ukapona, na mwenzako ana malaria hiyo hiyo lakini akatibiwa hata mwezi mzima, na mwingine hata akapoteza maisha. Na kuna mwingine ana maradhi ya kuishi kwa dawa mpaka kufa. Sasa kwa nini wewe ushindwe kutumia dawa hizi za kimiti shamba ambazo utatumia kwa muda labda wa wiki moja, wiki mbili ukapona? Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu hivyo? Kuna watu wana ukimwi wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana visukari wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana pressure wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana kansa wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana figo zimefeli wanaishi kwa dawa. Wewe unaambiwa utumie mafuta ndani ya wiki moja, wiki mbili au mwezi, unaona ni kero tena huli unapaka. Ila kama kuna vitu vinatembea mwilini, unaweza ukafungua ukaweka kwenye kimfuniko hiki ukanywa asubuhi kabla hujakula kitu. Watu ambao miguu inakuwa inauma inapepeta kama ganzi, kama vile mtu anaponda mifupa, tumia mafuta haya. Watoto wanaolia usiku, watoto ambao wakienda shule kusoma ufahamu wao unakuwa mdogo sana. Usipate shida, hakuna mtu asiyekuwa na ufahamu mdogo, ila ufahamu unatofautiana tu. Mpake mafuta haya kwa uwezo wa Mungu biidhnillah. Sasa naomba tukamilishe mada yetu kuhusu watu wanaoisema Qur'ani ni kitabu cha mashetani. Sasa sikilizeni majini hao ndani ya Biblia na wao mkawakatae. Tunaanza na Nyakati wa Pili 11:13. Mwalimu, taratibu leo watu waelewe. Nyakati wa Pili 11:13 hapo kwenye alama. Naam.
Wakamwendea makuhani na Walawi waliokuwa katika Israeli yote,
Wakamwendea makuhani na Walawi. Makuhani ni wale watu watabiri, wanajimu wa nyota, wapiga ramli, matabibu. Ehe, endelea.
kutoka mpaka wao wote,
Kutoka mpaka wao wote na watu wa Yerusalemu wakaenda. Ehe.
kwani Walawi wakaacha malisho yao
Walawi walikuwa na mifugo yao, Walawi ni kakabila, wakaacha malisho yao. Ehe.
na milki yao,
Na miliki yao walikuwa wakimiliki wakaiacha.
wakaja Yuda na Yerusalemu,
Wakaja Yuda, katika mji unaitwa Yuda, wakaingia paka Yerusalemu hii ya Mayahudi. Ehe.
kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa,
Kwa sababu Yeroboamu na watoto wake walikuwa wamewatupa. Ehe.
ili wasimfanyie Bwana ukuhani.
Ili wasimfanye wale waliotupwa, walikuwa na tabia kufanya ukuhani. Sasa wakaona hata tuwezi kukaa na wapiga ramli, wakawatupa ili wasije kumfanyia Mungu ushirikina, wasimfanyie Mungu ukuhani. Sio uganga huo ndani ya Biblia. Ehe.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu
Sasa huyo bwana akaona hata ngoja na mimi nitengeneze mazingira ya uganga wangu. Akawekea makuhani pahala pa juu kabisa, wale makuhani wapiga ramli, ili wao wanamfanyia unajimu wa nyota. Ehe.
Na wa wale majini
Na wale majini aliyokuwa nayo, simama hapo hapo. Na wale majini aliyokuwa nayo akimiliki huyo mtu. Aya, sio Biblia inatuambia majini. Na wale wanani, rudi hapo. Na wale
na wale makuhani
na wale wanani tena maji,
na wale majini na wazile ndama alizozitamani.
tulia. Unaona, na wale majini na wazile ndama. Kwa hiyo hawa walikuwa na majini na walikuwa na ndama. Tena tukienda mbali katika Biblia hiyo hiyo, katika kitabu hicho cha ukisoma Mambo ya Nyakati, mpaka inafikia watu wanachinja kwa ajili ya shetani. Imo inaamrisha Biblia watu wachinje. Aya, Qur'ani inaweza kusema namna hiyo? Hamuoni kwamba huo ni uganga? Majini si yao yamo ndani ya Biblia. Walikuwa na wapiga ramli au wanapiga ramli. Leo utatuambia kwamba Waislamu wana kitabu cha majini. Hayo sio majini. Hao sio wapiga ramli hao. Sio wanapiga ramli hao. Makuhani ni watu gani? Kuhani ni mnajimu. Kuhani ni mtaalamu. Kuhani ni mtu anaenda kwa nyota. Leo Waislamu wakisoma ndani ya Qur'ani yao kuyafukuza majini mnachukia. Kumbe ndio maana mnachukia, kwa sababu ni kazi yenu kuwafuga majini. Ha? Sasa Qur'ani ndio kitabu kitukufu ambacho Mungu amesema kisomwe ili kilete neema kwa Waislamu. Qur'ani ni dawa na ni ponyo kwa wale wanamcha Mwenyezi Mungu. Twende Qur'ani, mambo ya Walawi, Walawi 17 mstari wa 6. Hapo nilipokuelekea alama. Tunaendelea tayari paka mafuta mtayakuta humo, haya mafuta haya ambayo tukisema mafuta mafuta. Sasa ndani ya Biblia yamo, mwaga basi hayo. Soma mwalimu.
Naye kuhani atanyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana
Tulia. Naye kuhani huyo huyo kuhani mganga, Biblia inasema naye kuhani atanyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana. Yaani madhabahu, mnajua madhabahu ni sehemu kwa Wakristo ya kufanyia ibada anaposimama kiongozi wa dini. Kama vile Waislamu tunaita membar. Wakristo wanasema madhabahu au wanaita altare. Sasa Biblia inasema hao makuhani watanyunyiza damu kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo wenzetu hata kwenye nyumba za ibada kumbe wanafanyia uganga. Ndio maana mtakuta kila siku toka jini mbaya, pepo toka, katika jina la Yesu ninaomba na kukemea pepo toka, haleluya. Kumbe mnanyunyizaga damu kwenye madhabahu zenu, mnafanya uganga kwenye madhabahu. Biblia ndio inasema. Endelea.
mlangoni pa hema ya kukutania,
Sio hapo bwana, tena mtaweka paka kwenye milango ya kukutania, mnaweka uganga. Sio uganga huo, sio uganga huo. Mnafanya paka uganga kwenye nyumba ya ibada. Leo Muislamu gani aliwahi kufanya uganga kwenye msikiti? Ushirikina kwenye mlango wa msikiti. Wewe ni ushirikina sasa. Kuweka damu kwenye madhabahu mnapokutania kwa ajili ya nini? Endelea.
na kuyateketeza mafuta yake,
Na mnakuwa na mafuta kama haya mnayateketeza, yani mnachoma mafuta kama haya ambayo yanafukuza majini.
yawe harufu njema mbele za Bwana.
Yanakuwa harufu njema kama haya mafuta yetu yenye harufu njema yanayokimbiza majini, mnateketeza. Ila Waislamu wakiwa nayo nongwa. Nyinyi kwenye Biblia mnafanya. Acheni mambo hayo nyinyi Wakristo. Baadhi lakini sio wote. Acheni dogoma. Endelea.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Unaona kuna watu kumbe walikuwa wanatoa sadaka kwenye majini. Sasa mtakapofanya hivyo na kuteketeza mafuta haya, sadaka tena kumtolea jini, basi haitotolewa tena.
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Unaona bwana, kumbe majini yao walikuwa wanawafuata ili wafanye nao uasherati. Kumbe majini mahaba walikuwepo toka zamani. Kazi ya jini mahaba mpaka leo Waislamu na msukumo wa Waislamu ni kuota mtu anafanya tendo la ndoa na wewe. Ukiota ndoto hiyo kwa utaalamu wowote wa kitabibu tibu ya kisheria, huyo ni jini mahaba. Ndio maana kaitwa mahaba. Mahaba ina maana ni mapenzi, ni lugha ya Kiarabu imetumika, love. Kwa jini mahaba huyo alikuwa anaondolewa kwa mafuta, wanamimina mafuta kama haya, umeona mwana, alafu wanawafukuza hao majini ambao wanataka kufanya, walikuwa wakifanya nao matendo ya ndoa. Sio majini yao ndani ya Biblia. Au majini wamefuata nini? Huku mwanzo tunaona kwamba katika Walawi 17 6 kianzia 4 pale, 5 kianzia inaonyesha namna gani watu walikuwa wakifanya ushirikina. Sasa ili watu waondokane na ushirikina, wakaambiwa watumie mafuta kama haya, alafu wakishatumia mafuta haya wateketeze, ili hao majini waache kuwa wanaenda kuwaingilia watu. Na ndio maana sisi tunatumia mafuta haya Biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu, hili majini yasiwadhuru watu. Na ndani ya Qur'ani Mungu ametaja mafuta haya katika Qur'ani surati Nur sura ya 24 aya 35. Mungu ametaja mafuta haya. Hebu tuione kidogo bibi Qur'ani hapa. Qur'ani hapa. Napenda tuyasome haya mafuta leo ili tumalize ubishi baadhi ya watu. Surati Nur ni sura ya 24 aya ya 35. Umeona bwana, ili watu 24 35 hii hapa. Hem, tusomee hapo mwalimu. 24 hiyo 35. Tunatufanya hivi watu wajue kwamba tunachokifanya ni nini. Watu waache dogoma. Wakristo acheni dogoma. Qur'ani ni upanga. Qur'ani si kitabu cha mchezo. Ehe, soma.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi,
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, ndio nuru Mwenyezi Mungu. Naam.
mfano wa nuru yake anayoongezea waja wake,
Mfano wa nuru anaotongozea Mwenyezi Mungu. Ehe.
na kama shubaka lenye kuwaka ndani yake,
Mfano wa nuru ni kama shubaku lenye kuwaka ndani yake taa. Ehe.
taa ile imo katika tungi,
Taa ile imo katika tungi, Mungu anasema. Ehe.
tungi ile ni kama nyota ing'arayo,
Tungi hilo ni kama nyota inayong'aa sana. Naam.
inawashwa taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa mzeituni,
Mafuta hayo ni kama haya, Mungu anasema yanawasha tungi. Ni kama mafuta haya yaliyobarikiwa na Mungu. Hivi kitu kilichobarikiwa na Mungu unaleta maneno tena? Unaweza kukiuliza kwa nini? Mungu ndio kayabariki, sio mimi Mwaipopo wala wewe. Endelea.
usio upande wa mashariki wala wa magharibi,
Mungu anasema mti huo wa mzeituni unaotoa mafuta haya hauko mashariki wala hauko magharibi.
ukawa unapigwa na jua sana linapotoka na linapopinduka.
Tena Mungu anasema mti huo sio kwamba ukipigwa na jua eti utapinduka utakuwa na kivuli. Huo mti hauna kivuli kabisa, ni mti wa muujiza wa Mwenyezi Mungu.
Yanakaribia mafuta yake kung'aa yenyewe,
Mafuta haya yanakaribia kung'aa sana kama unavyoyaona.
inagawa moto haijayagusa.
Ingawa moto hujayagusa mafuta haya.
Nuru juu ya nuru.
Mungu anasema ni nuru juu ya nuru kupitia mafuta haya, alafu wewe unapuuza bwana.
Mwenyezi Mungu humuongoza katika nuru yake amtakaye.
Tosha. Kwa Mungu ndio anayezungumza hivyo mafuta haya. Sasa tunapozungumza sisi watu wanafikiri tunapanga propaganda. Oh, we mganga, kwani kwa uganga ni shida kaka? Kwa mimi nashukuru Mungu mpaka leo, hata unajua kukaa kimya nako ni kukubali. Ndio kaka, lakini msione aibu. Msione aibu. Siku moja Masai alijikuta anajisaidia haja kubwa kwenye kanzu yake, kwenye kanga yake amejifunga. Masai yule alikuwa anaumwa, anahalisha. Daktari anamuuliza, Masai, umekuja kutibiwa? Anasema yeye ndio rafiki, nimekuja kutibiwa dokta. Anamuuliza Masai, unaumwa nini? Yeye aisema mimi naumwa dokta. Eleza unaumwa nini? Rafiki, mimi naumwa daktari, wewe tibu mimi tu. Sasa anashindwa kusema kwamba yeye anahalisha. Masai akatumia lugha ya stara akasema mimi natapika kwa nyuma. Wewe unaumwa nini Masai? Mimi natapika kwa nyuma rafiki. Sasa angesema in short tu kwamba mimi nahalisha, ilikuwa ni jambo bora. Lakini akasema nitapika kwa nyuma, eti anaficha ile aibu kwamba yeye anahalisha. Sasa hii aibu ikampelekea Masai akajikuta kweli anajihalishia mbele ya daktari, lakini angesema mapema angepewa huduma. Sasa na nyinyi Wakristo, Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Wallahi, kama mkuwa wa kweli katika masala ya kiimani, mkabeba ushabiki, chuki, jazba, kiburi, dharau, mtakwenda kuumia. Waislamu wamevurugwa muda mrefu sana kwamba wao ndio wachawi. Waislamu sio wachawi. Uchawi wa Waislamu ni Qur'an. Waislamu sio wachawi. Kama yuko Muislamu anafanya uchawi ni yeye kama yeye. Sikatai kwamba hakuna Waislamu wachawi, msinikoti vibaya. Wapo wachawi, lakini uchawi ni wao kama wao, sio Qur'ani. Qur'ani haijafundisha uchawi bwana. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Hatuwezi si kufuata kitabu kinachofundisha uchawi. Qur'ani ni maneno ya Mungu yanayowaongoza waja wema. Na ndio maana katika Qur'ani sura ya pili ya pili Mungu akasema ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa hiyo hakina shaka tena, kitawaongoza wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu Waislamu, Israeli kama tulivyosoma ndani ya vitabu ni nchi ambayo ina historia. Palestina ni nchi yenye historia kubwa sana. Inshallah napenda nimalizie na hilo. Tuzidi kuombea dua ndugu zetu wa Palestina. Mungu aondoshe maradhi na aondoshe mabalaa na matatizo. Kwa kweli wamekufa, wamefyekwa. Na wallahi Mayahudi Laana walizonazo miongoni mwa laana ni hizo za kwenda kuua watu bila hatia. Lakini nataka nizungumze Misri. Misri ni nchi ya ahadi. Misri ni nchi ya kihistoria. Rais wa Misri ambaye na yeye ni Mwarabu amefunga mpaka. Lakini insha Allah umefunga mpaka, Waislamu wenzako wazidi kuuawa, damu zao zimwagike pale ukanda wa Gaza. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atawapa ushindi wa Palestina, na insha Allah Allah atawafungulia na wao mipaka janna. Wewe umefunga mpaka wa dunia, insha Allah Mwenyezi Mungu atawafungulia mipaka ya kesho akhera, na wao Allah atawafungulia mipaka janna, kwa sababu anayeshirikiana na madhalimu na yeye ni dhalimu tu kwa mujibu wa Qur'an. Huwezi ukashirikiana na dhalimu wewe ukawa mtu mwema hata siku moja. Wewe kama umeshirikiana na Yahudi kufunga mipaka yako, wewe funga, wafungia mipaka wa Palestina. Lakini Palestina yoyote damu yake inayomwagika ukanda wa Gaza, akafa yeye, akafa mtoto wake, baba yake, mama yake, wallahi la hapa huyo hajashindwa, ameshinda. Lakini kesho Mungu atamfungulia mipaka yake. Allah atamfungulia mipaka subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Wewe funga mipaka ya dunia, lakini na wewe Mungu atakufungia mipaka kesho siku ya kiyama. Hutoiona janna, utakwenda katika shimo la moto wa jahannam, janna hutoiona. Allah atawafungulia waja wema ambao wakiwemo Palestine, wataambiwa ingieni waja wema, ingieni sasa mkaruzukiwe, mkalale kwenye majumba ya dhahabu na magodoro ya dhahabu, mkapate wanawake wazuri mahulu lain, mkastarehe. Mlizulumiwa nyinyi katika ardhi yenu, ingieni. Mliunusuru msikiti mkuu wa Baitul Muqaddas, na wale Waislamu duniani kote waliowasaidia angalau kwa dua, wakachukia, wakawasapoti kuwapa pesa, chakula, manguo. Allah atuambia na nyinyi ingieni, mliumia lakini Mungu kuwapa nguvu kama mtihani, ingieni. Kwa hiyo ole wake anayewasaliti wa Palestina, ole wake anayeunga mkono watu wauawe, ole wake anayefanya dhuluma ya mchana kweupe, atapambana na mkono wa Mungu, hatokufa akiwa salama, ila Mungu atamzalilisha dunia na kesho akhera. Tunakomba Mwenyezi Mungu tujalie, tupe imani na yakini na utulivu, utujalie imani, tuwahurumie maskini, tuwahurumie wajane, yatima na wanyonge. Tusimame tupaze sauti zetu zipate nguvu, ziingie moja kwa moja mpaka ardhi ya Palestina. Umwangushe Yahudi na silaha yake, umuinue Mpalestina apate haki yake. Na inshallah tukomba Mwenyezi Mungu watu wote ukanda wa Gaza waweke silaha chini, wa Israeli waweke silaha chini, wa Palestina wasimame wakutangaze wewe, na watu muamini wa kuamini wewe Mungu na wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaykum. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.